Kupitia barua yake kwa mwanasheria mkuu, Waziri Mkuu Raila Odinga ameonekana kukerwa na hatua ya mkuu wa sheria kuchapisha mswada uliopo bungeni na ambao kulingana naye unapania kupanua mfuko wa waheshimiwa na kumkabakoo mtoza ushuru. Ni pendekezo ambalo lilijipata bungeni mara ya kwanza kupitia mswada wa fedha uliowasilishwa bungeni na waziri wa fedha Njeru Githae, na sawa na ilivyotarajiwa ukapata uungwaji mkono. Na sasa wabunge wamesalia kutumia mswada huu kama chambo cha kutimiza malengo yao. Ni hali ambayo sasa imeibua malumbano baina ya afisi ya waziri mkuu, bunge na afisi ya mwanasheria mkuu, kila upande ukijaribu kuvutia kwake. Kwa upande wake, afisi ya waziri mkuu inasema kuwasilishwa upya pendekezo hilo kupitia mswada wa marekebisho ya ziada umefanywa kinyume na sheria na kwa mapendekezo hayo ya kupitishwa na baraza la mawaziri. Na jibu alilolipata kutoka kwa mwanasheria mkuu ni kuwa si lazima mapendekezo yaliyowasilishwa bungeni kupitia mswada wa mapendekezo ya ziada yapitie mikononi mwa baraza la mawaziri. Mkuu wa sheria pia amesema hajapokea barua hiyo iliyotumwa kutoka afisi ya waziri mkuu ya tarehe 14 mwezi huu kuambatana na swala hili ambalo imevutia vuta ni kuvute kutoka kwa wabunge wanaoegemea upande wa waziri mkuu ambao wamesema hawatokubali siasa za kupimana ubabe. Kupitia barua yake, waziri mkuu ameitaka tume ya mshahara na marupurupu kuhusishwa katika swala hili. Iwapo kipengee hicho kitapitishwa, basi wewe kama mtoza ushuru jitayarishe kuingia mfukoni hadi zaidi, kwani kilichopendekezwa ni kwamba marupurupu ya wabunge pindi watakapokamilisha muhula wao yaongezwe kwa asilimia 31, hivi kwamba kila mbunge atatia mfukoni shilingi milioni 3.7 badala ya shilingi milioni 1.5.